Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Theopista Mallya, ni kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa. Ifuatayo ni taarifa fupi inayohusu tukio la mauaji lililotokea eneo la Korongwe wilayani Nkasi mkoani Rukwa. Ni kwamba kuna mtu anaitwa Bubelwa Yeronimo, ana miaka 40, ni mfanyabiashara ya samaki ambaye mara nyingi ana tabia ya kutoka Korongwe kwenda kufanya shughuli zake maeneo ya Kabwe. Na aliondoka nyumbani kwake tarehe 13 mwezi wa 4 2022 majira ya asubuhi. Tarehe 14 hakurudi, lakini tarehe 15 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 4 usiku alimchukua dereva wa bodaboda kwa ajili ya kumrejesha nyumbani, lakini hakufika nyumbani. Ndipo watu wa pale wakawa na wasiwasi, wakaanza kufuatilia, na walivyokuwa wanafuatilia walikuta eneo ambalo limechimbwa na kufukiwa, wakahisi kwamba huenda mwili wa huyo mtu ambaye ni Yeronimo utakuwa umefukiwa pale. Hivyo alitoa taarifa kituo cha polisi. Polisi walimchukua daktari na wakafika kwenye hilo eneo wakafukua, na walifanikiwa kupata mwili wa Yeronimo ukiwa umekatwakatwa. Hivyo inaonyesha kwamba alikuwa amekatwakatwa na kufukiwa. Lakini katika jitihada za kufuatilia tumefanikiwa mpaka sasa hivi tumekamata watu watano ambao wako chini ya uangalizi wa polisi na wanahojiwa, na ushahidi unapelekea kuonyesha kwamba wao walihusika kwenye hilo tukio. Hivyo taratibu za kuendelea kukusanya ushahidi mwingine zinaendelea. Tunatoa shukrani kwa wananchi wa Korongwe ambao kwa ushirikiano wao mkubwa ndio waliopelekewa kupatikana kwa hilo eneo na pia walishiriki katika ukamataji. Ni matumaini yetu kwamba kesi yetu itafanikiwa kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshapata ushahidi wa kutosha. Nitoe tu wito kwa watu ambao wanaendelea kufanya uhalifu katika mkoa wa Rukwa waache, kwa sababu mkono wa serikali ni mrefu na tutaendelea kukamata watu ambao wanahusika katika matukio.